Chama asipokuwa anaanza Morris Abraham. Tuwe wa kweli. Usajili wa Simba kumsajili Chama ni usajili wa kukurupuka. Na ndio maana nasema hawa machawa wanaiathiri timu, wanaiathiri Simba. Unajua hawa viongozi ndio wametufikisha hapa tulipo. Hawa ndio wanaiathiri timu yetu.
Vipi?
Unapomsajili Chama, unaporuhusu timu yetu isiweze kwenda mbele, brother, wewe una faida gani ndani ya timu? Leo hii unasimama unasema Mangungu apepewe, Mangungu hana baya. Ikiwa sisi tunapitia mateso namna hii, mashabiki wa Simba leo hii mioyo yao ishakufa ganzi. Umeelewa?
Kwa nini?
Ameshazoea kufungwa. Na ndio maana sisi mashabiki wa Simba, hebu tuache uchawa.
Kufungwa kunazoeleka?
Unajua inafika wakati mpaka mioyo inakufa ganzi.
Naam.
Inafika wakati mioyo inakufa ganzi. Unajua hichi kinachoendelea ndani ya Simba, tunatafuta mchawi. Kuna wengine ndani ya Simba tumegawanyika. Kuna wengine wanakwambia Mangungu wapepewe, Mangungu hana baya. Kuna wengine wanakwambia wachezaji wabovu, wengine wanakwambia viongozi hawafai. Hichi ndio kinachowatafuna Simba.
Kwamba ndani ya Simba kuna makundi.
Ndani ya Simba kuna Mangungu of course. Na sasa hivi huyu Mangungu bwana kashaona hapa mimi ni wakamati hawa mashabiki wa Simba, niongee nao. Umenielewa?
Naam.
Niongee nao ili niweze kutuliza huu upepo mchafu uliokuwepo. Ndio maana machawa wanafanya vile, wameshaahidiwa, wameshatulizwa. Brother, mimi nikwambie, usije ukawaona machawa wote hawa wanamzungumzia vibaya Mangungu. Wote wanaanza kumpongeza. Na mimi nikupe taarifa ambayo hujui.
Ipi hiyo?
Hivi kesho wanaita press, kikao kizito cha kumpongeza Mangungu.
Kina nani aweta press kesho?
Wale wale ambao waita press wakasema Mangungu apepewe, ndio wao wataita press kusema Mangungu anafaa ndani ya Simba.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba kuna bahasha zinapita chini chini.
Of course, of course, of course. Haiwezekani useme Mangungu apepewe. Kwenye utawala wa Mangungu si tumefungwa mara 4 mfululizo na Yanga.
Naam. Naam.
Huu uongozi mbovu wa Simba ndio uliotufikisha hapa tulipo. Na ndio maana mimi nadiriki kusema uongozi wa Yanga ni bora ukilinganisha na uongozi wetu sisi.
Bahasha ikikufikia utaikataa kweli?
Mimi nilipewa hiyo bahasha nikaikataa.
Ulikataa bahasha?
Mimi nawahurumia mashabiki waliokuwa mtaani. Umenielewa?
Ndio.
Mimi naweza nikachukua bahasha nikasema Mangungu apepewe.
Naam.
Umenielewa?
Ndio.
Lakini je, hawa waliokuwa mtaani wanapaswa kuhurumiwa? Tuwe wa kweli. Simba inatafunwa na machawa.
Pacha, matokeo ya kichapo cha bao 1-0 ugenini, na ikiwa ndio mechi pekee iliyozalisha bao kwa siku ile katika mechi nne, uliyapokeaje?
Unajua mimi nikisema kuna wachezaji ambao stahili kuchezea Simba, watu wengi sana wanashindwa kunielewa.
Ndio.
Unapomzungumzia huyu Shomari Kapombe, of course ile goli mimi kama ndo beki huwezi kupita ukafunga kabisa, ninavyokuambia. Shomari Kapombe mwili unataka, akili inataka, lakini mwili unamsaliti. Shomari Kapombe tayari kashachoka. Umeelewa? Kashakuwa mkubwa, umri umeshaenda. Lakini sasa swali moja, atacheza nani? Nani mbadala wa Kapombe?
Kwamba hamna mbadala kabisa pale Msimbazi licha ya usajili.
Unapomuona Duchu na Kapombe, unaona bora aendelee Kapombe. Lakini tuwe wa kweli kabisa, Kapombe tayari umri ushamtupa mkono. Lile goli Kapombe ni goli lake. Yeye ndio alotuangusha kwa 100%. Unamwachia vipi mtu akugeuze namna ile? Mtu anaenda anakugeuza, anakuweka mgongoni, anaenda kufunga lile goli. Brother, kuna madudu mengi sana ndani ya Simba.
Kwa lugha nyepesi, unaweza ukatafsiri vipi dirisha hili dogo la usajili ukilinganisha na watani wenu?
Unajua kuna yule Giae, what a player, ni mchezaji mzuri.
Sana.
Umeelewa?
Naam.
Jinsi unavyomuona anavyo dribble, tani yake, anavyopiga pasi, ni mchezaji mzuri.
Naam.
Pale Simba tumepata mtu.
Naam.
Lakini so far inabidi hebu tujitathmini. Kwa nini tuliacha kumkosa Allan Okello?
Starboy.
Starboy ni mchezaji mzuri kwa kweli. Tumeona jinsi alivyocheza na wale Al Ahly. Ni mchezaji mzuri Allan Okello. Mimi binafsi nilisikitika kabisa kumkosa yule mchezaji.
Unamwona mbali sana.
Ni mchezaji mzuri, huwezi kumbeza. Allan Okello magician kabisa. Left footer.
Ni kweli anaweza kawa akachukua nafasi ya Mayele ya Yanga pale.
Kwa Mayele ni another level, lakini so far ukiniuliza ni mchezaji mzuri, nitakwambia mchezaji mzuri Allan Okello. Japo tumpe muda, lakini still kwamba mchezaji mzuri anaonekana.
Umeelewa? Na ndio maana mimi nilisikitika zaidi tulipomkosa huyu Allan Okello.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Yanga wamepata mtu. Huyu Allan Okello, what a player. Naomba kuna Okello, kuna Pacome. Sababu Yanga walikuwa na Pacome, lakini sasa hivi kumeongezeka na Okello.
Kuna Depu.
Na yule bwa mdogo Depu, japo sijamuona uwezo wake, lakini tunahitaji muda naye kumwangalia.
Naam.
Lakini so far ukiniuliza mimi nitakwambia Okello what a player. Ni mchezaji ambaye Yanga wametupokonya mdomoni. Kwa sababu alikuwa ni mchezaji wetu.
Pacha, weekend imeisha, mzunguko wa tatu umetamatika, bado mechi tatu mkononi, ila hali ya Simba kwenye kundi ni ya kusuasua, mpaka sasa hajavuna hata alama moja. Matumaini ya kuvuka bado yapo.
Unajua matumaini bado hayajafa. Matumaini yapo, lakini je, kwa asilimia ngapi? Umeelewa?
Naam.
Ukiniuliza mimi nitakwambia matumaini yangu ni madogo mno kuamini kwamba Simba atapita kwenye hii hatua.
Kwa nini?
Sawa sawa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Tuwe wa kweli.
Ila kuna alama 9 bado na mechi ijayo ni nyumbani.
Ukiangalia sisi kuna alama 9, lakini wenzetu tayari wana alama 7, mwingine alama 5. Umeelewa? Ukiona unaanza kuhesabu hesabu vidole, unaanza kumwombea huyu akifungwa, huyu akifungwa, huyu, shughuli yako imeisha.
Calculator.
Umeelewa? Ujue lazima tukubali haya mashindano, kila mtu anashinda nyumbani kwake.
Na
Unapopoteza alama nyumbani, wewe tayari ushajitoa kwenye mashindano.
mechi ijayo Simba anacheza nyumbani.
Unapopoteza alama nyumbani, tayari wewe ushajitoa kwenye mashindano.
Naam.
Na tumecheza mechi 3, tumepoteza, hatujapata hata alama moja. Na so far na hii haijawahi kutokea. Simba tokea inaanza kushiriki haya mashindano tokea miaka 2000 hatujawahi kupata adhabu hii.
Naam.
Umenielewa?
Ndio.
Ili katika Simba mbovu ambayo kuwahi kutokea basi ni kwenye statistic.
Kabla ya kufika mbali, baada ya mechi ya Mtibwa, semaji wa klabu ya Simba alisikia akisema kwamba wenye mioyo migumu ndo waweze kufika viwanjani. Kwa wewe kauli hiyo uliipokeaje?
Unajua mimi nimpongeze Ahmed Ally.
Naam.
Ahmed Ally kajitambua. Umenielewa?
Naam.
Kaamua kuwa mkweli.
Naam.
Unajua hii kudanganya danganya nayo hii inafika wakati watu watakudharau. Kaamua wewe mkweli. Kwa Simba hii utawaambiaje watu waende uwanjani? Utaongea maneno gani? Unajua lazima Ahmed Ally afanye kile alichokifanya. Japo kuna baadhi ya watu wanasema msemaji astahili kusema vile. Lakini afanyeje? Utawaambia watu Simba nzuri?
Na jahazi linazama.
Utawaambia watu kwamba Simba tutapata matokeo kwa timu ile? Mimi binafsi sioni tunapata matokeo kwenye mechi gani kwa Simba hii. Nikiangalia uchao unaendelea juu ya mashabiki wa Simba wanavyosema Mangungu apepewe, mimi tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe.
Naam. Naam. Je, upo pamoja na wale wanaosema kwamba mashabiki wasihudhurie viwanjani kushinikiza uongozi? Naam.
Unajua kuna mashabiki ambao wako mtaani.
Ndio.
Hawa mashabiki wanaumia. Tusipowaambia ukweli hatuwatendei haki. Umeelewa?
Naam.
Inafika wakati tuseme kweli. Anayetaka kwenda uwanjani aende, asiyetaka asiende.
Unaungana nao?
Kabisa. Hawa viongozi ndio wametufikisha huku.
Naam.
Nao viongozi hawafai.
Naam.
Umeelewa?
Ndio.
Ifike wakati tuwe wa kweli. Hawa tupishi ndani ya Simba, waje damu changa. Na ndio maana mimi nadiriki kusema injinia ni kiongozi bora kuliko viongozi wetu sisi.
Kwamba unamwagia maua yake injinia.
Na mimi natumia fursa hii kumwambia injinia. Umeelewa?
Naam.
Kama ananisikia, aje Simba hata kwa wiki 3.
Naam.
Aje atunyooshe sisi Simba huku.
Unatamani akifika Msimbazi kitu gani cha kwanza akifanye?
Unajua injinia ni kiongozi mwerevu.
Naam.
Akija Simba kuna madudu mengi. Simba imeoza. Injinia akija Simba atainyoosha kwa uwezo wake, na imani Simba ndani ya wiki 3. Umeelewa?
Ndio.
Tutapata mwanga fulani. Ili huyu kiongozi bora tunufaike naye.
Kwenye kundi la watani wako michuano ya klabu bingwa Afrika unawaona wakivuka kwenda hatua inayofuata?
Unajua mimi hebu loku, hebu watangazie wana Yanga yote.
Naam.
Umeelewa? Waambie mashabiki wote wa Yanga wanacheza na Al Ahly, hawachezi na Mashujaa.
Naam. Wanakusikia.
Umeelewa?
Naam.
Unapomzungumzia Al Ahly, hebu wamzungumzie kwa heshima. Wanamzungumzia Al Ahly kama wanacheza na Mashujaa. Unapoizungumzia Afrika, basi unamzungumzia Al Ahly.
Naam. Giant.
Huyu ni giant yule wa ukweli kabisa.
Ila si anafungika?
Umeelewa?
Naam.
Yanga anaenda kufungwa hapa New Amaan Complex.
Nasema kweli.
Yanga hatoki.
Yanga anaenda kupigwa kama ngoma.
Yanga hii hii.
Yanga hii inaenda kupigwa kama ngoma. Brother, Yanga endapo atashinda kwenye mchezo,
Naam.
sio kushinda tu, akipata sare kwenye huu mchezo, mimi pacha wa Simba nawaambia wanipige kipala.
Sare hii hii. Naam.
Mashabiki wa Yanga wanipige kipala wakipata sare, wallahi inakuwa pia.
Kabisa.
Ikiwa Yanga atapata hata sare tu ataweza kumzuia, kwa sababu ili upate sare maana yake uwezo kumzuia yule Imam Ashura, umzuie Trezeguet, Zizu asikufunge.
Naam.
Brother, kwanza wana Yanga wote ukimtajia Imamu Ashura wanatafuta Pampers.
Wanatafutana.
Wanatafuta Pampers. What a player Imamu Ashura.
Ila kuna shabiki mwenzako kwa ubishi huu huu, shabiki wa Yanga juzi tu hapa amenyolewa kipara mbele ya mashabiki wenzake.
Yule katika watu ambao mnywa kipara, mimi ndio nilomnywa kipara. Umeelewa? Kwenye ile kumnywa kipara mimi katika watu ambao leta wembe tulomtia maji pamoja na mimi.
Naam.
Ngoja naona vizuri.
Itakurudia.
Na mimi na ndio maana mimi nawaambia walipe hapa.
Itakurudia.
Umeelewa?
Upo tayari kabisa.
Mashabiki wa Yanga walipe hapa, wapate sare tu kwa Al Ahly. Ili kile kipara tulichompiga Ngadu walipe hapa.
Naam. Tukirejea kwenye ligi kuu, unamuona Simba akicompete akichuana vikali na Yanga kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Unajua tukiangalia kwa jinsi tulivyocheza juzi, matumaini tunayo.
Naam. Naam.
Umeelewa? Kwa jinsi mpira ambao tuliocheza kule na Esperance, Simba kama tutacheza vile, mimi nakwambia tutagombania ubingwa.
Naam.
Na nafasi ipo.
Muunganiko unakuja hivi unakataa.
Umeelewa? So watu walituangusha. Lakini unaweza ukaona kwamba timu ambayo yule guy jinsi anavyocheza, ukiangalia yule Dirok kipa wetu tuna imani naye.
Naam. Naam.
Kwa Simba sasa hivi kwa jinsi ambayo ilivyocheza, tukiangalia tumefungwa juzi na Esperance, lakini hakuna shabiki wote wa Simba aliyehuzunika.
Naam. Ndio.
Umeelewa?
Wameridhishwa na mwenendo wa timu.
Tumefurahia kile ambacho kilichotokea. Kwa so far ni mwendelezo mzuri. Ubingwa Yanga tutakompete naye.
Kwa kumalizia, utabiri wako, matokeo ya weekend hii yanaweza kwa faida ya kuweka majamvi wale. Weekend hii Yanga na Al Ahly, matokeo yako yakoje?
Mimi nimekwambia Yanga na Al Ahly, Yanga akipata sare ninyolewe kipara she wangu.
Chuma ngapi anakufa?
Umeelewa? Yanga atakufa hata mbili au tatu. Atoboi she wangu.
Apate goli.
Wallahi inakuwa pia mimi mpaka nimeweka kipala, ujue na uhakika.
Simba na Esperance
Simba na Esperance tunashinda. No doubt.
ngapi?
Umeelewa? Tunamkia hapo.
Simba anashinda.
Simba tutashinda.
Anafufuka.
Simba tunamkia kwa Esperance.
Shukrani.